Hujambo na karibu tena kwenye BNK TV Online. Ni wako Bin Saidi Mwanza kwenye microphone, natumaini we mzima wa afya kabisa. Na leo ndani ya studio niko na mastaa wakubwa kabisa kutoka Iowa Des Moines, na tutaweza kuwauliza maswali kujua vitu vingi kutoka kwao. Unajua kuko madansa hapa na kuko na producer ambaye huwa ana produce nyimbo za wasanii ama biti za hawa madansa ambao tuko nao hapa kwenye studio, na hivyo hivyo tutaweza kujua majina yao ili tuendelee na maswali yetu kabisa punde tutakapojua majina yao. E bwana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Freshi.
Habari za safari?
Ah, nzuri, tashukuru Mola tu yani.
Yeah.
Vizuri sana na nashukuru sana kwa kufika kwenye studio ya BNK TV Online. Nawashukuru sana na it was good for have you guys here.
I appreciate you pamoja.
Pamoja sana kabisa.
Kwa hiyo nataka nijue kwanza jina lako hapa.
Yeah, mimi naitwa Miss D-Mix. Yeah.
Mimi naitwa King Nay.
Naitwa Qboy 911.
Qboy 911. Okay, na hayo majina yametokana na nini? Tunaanza kwa kwako hapa.
Haya majina yametokana na kitu yani kitu ambacho nafanya yani kuhusu kudance, maana nina dance sana.
Okay.
Yani jina ikatoka humo humo hivyo. Yeah.
Kwa hiyo ni jina ambayo watu wamekupa mashabiki ama peke yako tu umejipa we mwenyewe?
Zaidi sana watu walikuwa wananijaribu kuniita kama vile Max yani.
Okay.
Sasa mimi nikazidisha pale ilikuwa D-Max yani.
Okay.
Yeah.
Twende pale.
Mimi King Nay imetokana kwamba zamani nilikuwa na rap.
Okay.
Yeah, sa rap huku nilikuwa nachana watu nini tunajua.
Yaani ulikuwa na dishi watu hivi.
Sa yani nilikuwa naongea kama jamaa ule Nay ule Tanzania pale.
Okay.
Sasa nikajiita King Nay hivi kwa sababu kuchana nini.
Vizuri sana.
Yeah.
Twende hapa.
Qboy, like mimi nimekuja, like nilikuwa na friend, so friend wangu alikuwa anapenda kuvaa, unajua kuvaa.
Okay.
Akaona mimi yani akaniambia mimi yani nikapima ile style alikuwa wearing designer, so akajaribu yani kuangalia nguo inatobasa, nikamwambia kuja kitu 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 kwenda kule, wakamkubali kule.
Okay. Okay.
Na yeye anapenda anakuwa na nani, anashabikia nani, Qboy Msafi.
Okay. Okay.
So akasema da, mwanangu lazima wewe ufanye like Qboy.
Okay.
So ile 911 ndio Qboy. Jina langu kwa kweli za Sharif.
Okay.
Ukiangalia kwa Marekani za Sharif ni kubwa kwa nchi yao.
Okay.
So nikaona siwezi tupanga Sharif.
Okay.
Sema like nitie 911.
Vizuri sana. Eh bwana, tumeweza kujua majina yao na tumeweza kujua jinsi gani ambavyo walipata majina yao. Kwa hiyo tunataka kujua kuhusiana na kazi yenu, na unajua kazi ambazo mnazifanya kwa sasa hivi ni kazi ambazo zinaonekana na watu.
Yeah.
Na hivi tukianza na wewe, ulianza lini kwa kazi ya kudance?
Kazi ya kudance kwa ilikuwa kipindi yani mwaka wa 2009. Nilikuwa ningali kijana, tumeenda nani dance ile ya kucheza kwenye album zile za kusherehekea, ni sherehe fulani tu tunaitwa, tunaalikwa pale tuna dance yani.
Okay.
Kamili.
Yeah. Alafu mwaka huo ikafika mwaka yani mwaka fulani nika stop kudance. Nikaanza mambo ya kucheza mpira sana yani, maana kundi ile tulisambuka. Tulisambuka, kulitokea na matatizo fulani ya ule ukaramusi zaidi sana nini vitu kama hivyo. Ila tukaisha, tukaanza mambo ya mpira. Baada ya miaka michache hivi, ilikuwa mwaka 2015, 15 yani, 15 tunaenda 16, nikaanza kudance tena pale SD. Yeah. Ila sikuwa na timu pale SD, nilikuwa na timu ON. Tulikuwa dance kule na maanko zangu pale. Afu ikafika mwakani wa mwaka wa 2026 tukakuja huko Marekani.
Okay.
Huko Marekani tukakaa kama vile mwaka mbili na nusu tuseme tu. Ikafika mwaka wa 2000 nikakutana na mtu ambaye anaitwa Ali K Famous Boy.
Okay.
Tukaungana tena tukaanza mambo ya kudance tena, ndo mpaka hivi naendelea kudance na Ali K pia na vijana wengine. Yeah.
Vizuri sana. Tuko na producer hapa ambaye huwa unaandaa music. Hivi kwenye kazi ya uproducer umeanza lini?
Yeah.
Yaani ulianza kuproduce nyimbo haje na Nani alikutambua kwamba unaweza kufanya kazi hii?
Mimi bro, kwenye mambo ya produce, kusemesha ukweli, yani mambo hayo nilikuja kuyajulia hapa Marekani.
Okay.
Yeah. 2016 nilianza tu kama utundutundu kwenye simu nini. Mkubwa wangu akanipatia laptop yake. Nikaanza kuchezea chezea hapo, kugusagusa nini, mpaka nikaanzia hapo hivyo. Mimi nimeanzia mambo ya produce nani 2016.
Okay.
Yeah, nimeanza kamili huko.
Yaani ulianzia kwenye simu
Yeah, kwenye simu.
na mpaka uka jump kwenye kompyuta.
Yeah.
Baadaye ukakuja kujielewa kwamba kumbe na mimi naweza.
Yeah.
Haujasomea hata.
Sijasomea kabisa.
Kwa hiyo ulivyoanza hivyo na umesha produce nyimbo za wasanii wangapi na wasanii ambao wako na majina wangapi?
Wasanii wengi ila ambao wametoa bado sio wengi vile. Nimefanya ngoma kama na Bin Justin, na KG, ila bado hajaitoa.
Okay.
Yeah. Na wengine wengi kidogo ama underground ambao hawajulikani kwenye wabembe.
Okay.
Yeah, nasema ma underground hivyo.
Okay, vizuri sana. Twende hapa huwa nakuona sana una dance kwenye masherehe na pia kwenye nyimbo za wasanii baadhi, na huo ukicheza, yani hivi ni malengo yako ya kucheza yakwaje?
Yeah, ni malengo ya kucheza ni kama vile favorite yangu yani.
Okay.
Mtoto yani. Yaani nimekuwa crush yani. Kitambo Mwafrika sikuwa na dance kweli. Nayo. So ila nilikuwa play soccer.
Okay.
Yeah, nilikuwa nacheza soccer. So kufika hapa Marekani, lakini siku nilikuwa nacheza nani kabumbu mpira kule.
Okay.
Ilikuwa yani kitu kile mimi napendaga kweli. So unajua kule hakuna uwezo. Yani sikuwa naona uwezo kweli cause unajua msanii lazima uwe na nani? Na gharama yani, like hauwezi kuwa star na hauna hata pesa una nini, lakini kama vile kupoteza time tu.
Okay.
So nikasema nikapuzia. Sasa kufika hapa Marekani nikasema da, why not nisiende kwa kile kitu kile. Unajua mtu akitaka kitu lazima tu kujituma na kujituma kweli.
Yeah.
So it's like hivyo. So nikafika hapa Marekani nikaona da, haina jinsi, nikajiunga makundi ndio tukapiga dance na hadi hivi yani naona kipaji kinaendelea.
Okay, vizuri sana. Umesema kwamba ulianza tokea kambini Nyarugusu, na ilikuwaje mpaka ukafika Marekani na ukasema kwamba mpira bwana huku sioni kwamba unanifaa na acha ni jump huku kwa kudance. Ilikuwa ni vigumu gani kwanza kujitambua kwamba mi naweza nikacheza dance na sio kucheza mpira? Hiyo kipindi yani kilikuchukua muda gani kuchukua maamuzi ya kusema naachana na mpira, acha niende huku kwenye kudance?
Cause unajua dance yani ilikuwa yani kama vile kitu kile mimi nahitaji kweli. Ni kama vile example nakwambia unasoma unasema mimi nahitaji niwe doctor.
Okay.
Ushataka tunajua nakuwa yule.
Okay.
Unajituma is like hivyo tu yani. So na mimi nikafika hapa nikaona hakuna jina, mtu akijituma kweli na hakuna kinachoshindikana. Ndio nikaingia kudance.
Vizuri sana. Na kitu cha kwanza ambacho uliona kwamba ni kudance, ulikuwa una dance peke yako ama mliunda kwanza group ama ulianza kwanza binafsi wewe peke yako?
Nimeanza binafsi.
Okay.
Yeah.
Na kipindi gani ambacho ulikuja kukutana sasa na group mkaanza sasa kama group?
Yeah, ni muda kidogo yani. Kama ni 2017.
17, muda mrefu sana.
Yeah. Yeah.
Na group yenu inaitwa group gani?
So kwa nilikuwa na kitambo nilikuwa na kundi, tuko watu wawili ndio tulianzaka hapo.
Okay.
Ilikuwa inaitwa Cheap Dance.
Okay.
So hapo Cheap Dance tukapata mwingine msanii. Msanii akatusajili Freddy Boy.
Okay. Okay.
Sasa tukacheza sasa. Ndio tukakuwa group, so tukaongezeka, tukaongezeka, tukacheza, tukacheza yani. Yani anatoa muziki sisi tuna dance. Sasa ikafika unajua maisha kuna kukorogana vile tu yani.
Okay.
Yeah,
Mkakorogana.
tukakorogana vile ndio tukagawana. So ndio tukaingia tena, nikaenda timu inaitwa Mofire.
Okay.
dance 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 dance. Hapo tena tukakorogana tena. Like bakapita huko na mimi nikapita huko, like ndio hivyo tu yani.
Kwa hiyo sasa hivi uko binafsi, hauna timu?
Ya, kwa sasa sina timu, but soon nitakuwa nayo.
Okay, vizuri sana. Twende hapa. Wewe huo umesema kwamba ulikutana na Ali K sijui Famous Boy na mpaka mkaendelea kudance.
Yeah.
Lakini ninavyotambua kwamba Ali K anaishi state nyingine na wewe unaishi state nyingine. Kwa hiyo inakuwaje sasa kufanya kazi?
Kufanya kazi maana tukuishi nani South Dakota, Sioux Falls, tuka move in Iowa, Des Moines.
Okay.
Ila yani haitokei ili si wali kuwa ni kutengana kivile.
Okay.
Maana hapa nani hapa na Des Moines na Sioux Falls ni masaa 4.5.
Okay.
Yani kama vile tu bado tupo karibu. Yani bado hatutatengana kabisa. Huwa yani masaa hayawezi kututenganisha, hapana. Ni kitu ambayo yani sio wenyewe. Kwanza ni kama vile mandugu yani.
Okay.
Yeah. Kama vile family tu yani. Yani hatuwezi tukatengana kihivyo kabisa. Bado tupo pamoja.
Vizuri sana.
Yani kwa kazi tunakuwa huwa yani tunachukua muda, tunakutana, tunasafiri kwenye weekend, tunakutana, tunatoa kazi. Ndio kitu tunafanya.
Vizuri sana.
Yeah.
Tukienda na producer. Bwana, hivi ni mambo magumu gani ambao huwa unapata kwa kuproduce beat ama wimbo wa msanii? Inakuwaje ukikutana tu na msanii kwenye studio?
Kwenye wasanii naweza nikasemea kwenye wasanii changamoto ipo kidogo. Kuna watu tofauti tofauti ambao wanaimba, wengine wanaimba kwenye off beat, wengine wanaweza wakaimba kwenye beat ila wako nje ya key.
Okay. Okay.
Ya sasa wale kuwarudisha kwenye keys sometimes labda inakuwa tofauti, sababu unaweza ukamwekea nani, unamtengenezea altune aimbe nayo, afu hawezi kujicontrol, yani hawezi kucontrol pitch yake yani. Yeah, lakini kwenye kutengeneza beat hiyo haileti shida kwa sababu nimeshazoea tayari yani. Napiga beat in 45 minutes namaliza kabisa.
Okay. Vizuri sana. Mimi tu niseme labda nataka kutengenezewa beat ama kuimba kuja studio kwako, inanigharimu pesa ngapi?
Tutaongea na mtu ambaye anapenda kufanya kazi na mimi, tunaelewana tu yani, tunaongea.
Okay, ni bei ya yani tuambie kwanza bei ambayo unaanzaga nayo.
Yeah. Sio bei kali vile, yani 100 uko juu kidogo hapo.
Okay. Ni vizuri sana. Nafikiri watu ambao wanatumika makazi hawawezi kukosa $100, unaona. Kwa hiyo inatokana na jinsi muundo wako wa beat utakavyokuwa ndo pesa inaenda inapanda, sivyo?
Yeah.
Vizuri sana. Na ushawahi yani msanii anakujia afu unamwambia kitu ni kama akuelewi hivi?
Yeah, ishatokea sana tu. Yani msanii anaweza akaja na idea yake, yani imagination yake kwenye kichwa yake yani. Anakuambia ni hivi ni hivi. Sasa mimi naelewa.
Okay.
Nikiweka hivi ambayo jamaa anapenda, muziki utaharibika.
Okay.
Ya sasa ninamwambia bana, inabidi tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kama jamaa hapendi mawazo yangu, mimi nafuata mawazo yake. Yani always siwezi kukataa mawazo ya mtu kwa sababu hiyo ndo vision yake, anapenda ngoma yake iweje yani na namsikiza yeye.
Oh, kwa hiyo hamjawahi kubishana kwamba bwana mimi ndo producer, mimi ndo mwenye studio?
Hapana, mimi sipo hivyo kabisa. Hiyo sio kazi.
Kweli eh?
Yani ukifanya hivyo unakuwa kama unakosea.
Kweli eh?
Yeah.
Vizuri sana. Mi napenda hiyo ambayo umesema kwamba huwa unasikiliza msanii ambavyo anavitaka.
Yeah.
Labda msanii anaweza kuja, mi beat yangu napenda indililili, wewe unamsikilizia hivyo hivyo.
Yeah, yani hivyo hivyo kabisa.
Okay, vizuri sana. Twende na turudie kwako tena ambapo umesema kwamba kwa sasa hivi huna timu na unatarajia kujiunga na nyingine timu. Sasa inakuwaje na utachukua muda gani kuingia kwenye nyingine timu? Ama bado unafikiria kwamba nikienda huku tena itatokea ile ile ama?
Da, hiyo kuingia mwingine timu za unajua kwanza ni makubaliano na ni kuzoeana, ku take too long kwanza wakuzoee, umeona? Na yani ni simple tu yani, cause mimi ni dancer najiamini, nao ni wa dancer. Cause kama vile tukikutanana tutafaa, mimi najua tutafaa, nikiingia mwe timu tutafaa kitu kizuri sana. Na mimi najikubali cause na hiyo timu ilikuwa ya hiyo ndio ilianza, yani kizani ndio ilianza hapa Dimoy.
Okay.
Na mimi ilikuwa na nia yangu kuingia ndani tu yani. It's like hivyo.
Vizuri sana. Yaani ni dream yako
Ni kama dream yake.
Ya, kuingia mwe timu.
kuingia. Okay, vizuri sana. Na ni mapato gani ambayo huwa mnayapata kwenye kudance?
Mapato ipo tu yani, cause mtu ukiitwa lazima upate, mnaongea kwanza na yule unayewaita pesa fulani fulani fulani, cause hakuna kitu kisiokuwa na mshahara.
Okay. Vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo mnaweza mkaitwa lakini mnajitegemea mavazi nyewe wenyewe ama yeye mwenyewe ndo anachukua gharama ya mavazi tena?
Inatokana kwa kisi mmeongea.
Okay.
Yeah, sometimes yeye ndio atawanunulia wala nyie mnunue.
Okay. Kwa hiyo huwa mnacheza kwa kusema kwamba tuna target ya kuitwa ama mnacheza kwa sababu mumake kwanza vitu vyenu ambavyo mtaweza kuvitupa hata kwenye YouTube, kwenye mitandao yenu ya kijamii ambayo mnafanya, ama tu mnafanyaga tu mpaka tuitwe ndo mnaandaa dance?
No, so kundi ni kundi, kundi inakuwa iko na madensi tu yani. Basi tuite, batuite, ila tutapiga practice tu. Cause unajua si hatutegemei eti mpaka watuite, cause unajua mbele wakuite lazima wajue kitu kile ushafanza, wataenda kuna ku YouTube waangalie kitu kile ushafanza kama ni kizuri kweli. Nasikia so na mbele wakuite mpaka waone yani hao wanajulikana kweli, na kujulikana kama hujulikani hawatakuita. Utajulikana kwanza ndio wakuite. Lazima kwanza dancer kwanza, kama dancer utafute kitu utajulikana, alafu kijulikana ndio anakuita.
Okay. Vizuri sana. Mimi naelewa ambacho unakisema. Kwa hiyo tukienda kwa ndugu pale, majina yenu kidogo yako magumu hivi kuyashika kwa uharaka sana.
Yeah. Yeah.
Wewe uko na timu ama bado hujakuwa na timu pia?
Mimi na team.
Na timu yenu inaitwa timu gani?
Sisi tunaitwa Monfire.
Okay.
Tupo pale Des Moines. Yeah.
Okay, Mofire.
Yeah.
Na Mofire imetokana na nini? Jina la Mofire limetokana na nini? Mmeona kinywaji kya Alikiba kuitwa Mofire na nyinyi ndo mkapanga Mofire ama aje?
Zaidi sana sio hivyo, maana.